Majina yangu naitwa Mchungaji Dr. Winifrida James Rwezaula. Mimi niko Nyamkazi nyuma ya Smart Hotel. Kwa hiyo kanisa letu linaitwa Evangelistic Assemblies of God, na tunaendesha ibada kama ilivyo katika katiba yetu. Siku ya Jumatatu tuna huduma za vijana. Siku ya Jumanne tuna ibada za mitaa. Jumatano tuna mafundisho ya neno la Mungu au tunajifunza Biblia kwa pamoja. Lakini pia Alhamisi tunakuwa na wanawake. Ijumaa ni siku ya maombi kwa pamoja, jioni na usiku tunakuwa na mikesha. Lakini pia Jumamosi tuna mazoezi ya kwaya na hapo hapo tuna mafundisho ya watoto. Jumapili asubuhi huwa tunaanza ibada zetu saa 1:30, tunakuwa na ibada ya Kiingereza, na saa 2:30 tunakuwa na ibada ya Sunday School, na baada ya ibada ya Sunday School saa 4, kwa hiyo tunakuwa na ibada kuu, tunasifu na kuabudu na kujifunza neno la Mungu, lakini pia na jioni tunakuwa na mafundisho. Kwa hiyo nikukaribishe na karibu kwenye ibada. Lakini pia tuna huduma zingine mbalimbali za kijamii tunafanya, na kama sasa hivi tunajenga kanisa letu jipya tulilonalo ni la muda, tunajenga na washirika huwa wanachangia wao wenyewe. Mpaka sasa tumeshaezeka, tumenyanyua kuta na ni jengo la ghorofa, na tunamshukuru Mungu anatusaidia. Kwa hiyo nikukaribishe, karibu kwenye ibada, lakini pia kama una chochote cha kuchangia, mawazo, sadaka, maombi, tunakukaribisha. Uko karibu na kanisa, na hicho kipande tulichojenga kiko karibu na kanisa jipya, lakini tuliona tusijenge upande mmoja, sababu pia majirani zetu wanaathirika na maji. Tukaona tujenge kingo mbili na katikati tujaze mawe kiasi ambacho hakuna kitu chochote kinachoweza kusababisha mmomonyoko wa udongo. Kwa hiyo maji yanapita kwa wepesi. Kwa hiyo na majirani zetu nao wako salama, japokuwa hatujafika mbali sana, na maana na majirani wengine nao walihitaji msaada. Lakini tukaona ngoja kwanza tuanze na hicho kipande ambacho tunaweza tukakihimili. Wakati mwingine Mungu akitusaidia tunaweza pia tukashiriki nao majirani wengine kufanya kazi. Lakini tunakaribisha wadau kama wapo, tuko tayari na tunaweza, kama mtu akijitoa tunaweza tukasimamia, sababu wataalamu pia tunao, tukasimamia, na kama ni fedha tunaweza tukazisimamia kwa uaminifu kabisa. Huko kwenye usimamizi wa fedha hatuna tatizo.